Kwa ajili ya kunipa neema hii kunena neno la Mungu kwa ufupi kabla hatujaingia kwenye maombi. Lakini ni vema pia nimshukuru mchungaji wetu kiongozi ambaye amenipa nafasi hii kunena neno la Mungu kwa ufupi kabla hatujaingia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuko katika maombi. Nilitangulia kusema ya kwamba Jumapili iliyopita tulikuwa na ujumbe mzito kabisa ambao mtumishi wa Mungu aliuachilia kwetu kwa habari ya kuomba, kwamba ni lazima tuombe ili tumuone Mungu akifanya mambo katika maisha yetu. Ni lazima tuombe, hakuna namna yoyote, ni lazima tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ni lazima tuombe. Mwambie tena ni lazima tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na asubuhi ya leo ninao ujumbe mfupi unaosema Lo-debar. Sema Lo-debar. Sema Lo-debar. Sema tena Lo-debar. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 27, nitasoma kwanza. Neno la Mungu linasema, Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, turehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Unaamini ya kwamba Yesu anaweza kufanya? Unaamini ya kwamba Yesu anaweza kufanya? Hawa vipofu walimuona Yesu, na hawa vipofu walikuwa na shida, na shida yao ilikuwa ni kuona. Walikuwa ni vipofu, walikuwa hawawezi kuona. Walipomuona Yesu, wao waliona uzima, wao waliona uponyaji, na kwa maana hiyo walimuita Yesu, wakamwambia Yesu uturehemu, Yesu uturehemu. Wakapaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi, tunahitaji rehema zako, tunahitaji rehema zako. Ni kweli kabisa tunaweza tukawa sio wacha Mungu. Ni kweli kabisa tunaweza tukawa hatujampendeza Mungu, lakini Yesu, sisi tunachoomba, tunaomba rehema zako. Na Biblia inasema Yesu wakati wanamuita awarehemu, wakati wanamuita anyoshe mkono awaponye, Yesu alikuwa anaelekea nyumbani. Wale vipofu waliendelea kumfuata Yesu. Kumbuka ya kwamba walikuwa ni vipofu, walikuwa hawaoni, lakini walijua ya kwamba ili wapate kuona ni lazima wamfuate Yesu. Kwa hiyo walimfuata mpaka nyumbani. Walikuwa wanapapasa papasa kama unavyojua vipofu, lakini Yesu alikuwa anaelekea nyumbani. Wakamfuata mpaka nyumbani, lakini walipofika nyumbani, Yesu akawauliza, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Mnaamini? Mnaamini ya kwamba naweza kufanya hili? Unaamini Yesu anaweza kufanya kitu kwenye maisha yako? Unaamini ya kwamba Yesu anaweza kukuponya? Unaamini ya kwamba Yesu anaweza kukubariki? Unaamini ya kwamba Yesu anaweza kukuinua? Unaamini ya kwamba Yesu anaweza kutenda muujiza kwenye maisha yako? Yesu anataka kujua ya kwamba hilo unalotaka afanye, je, unaamini ya kwamba anaweza kufanya? Unaamini ya kwamba anaweza kufanya? Unajua, wakati mwingine tunapitia katika changamoto, tunapitia katika mambo yanaleta utata kwenye maisha yetu, tunapitia katika changamoto za kiafya, na wakati mwingine tunakutana na magonjwa ambayo hata wataalamu wa sayansi ya kidaktari wanafikia mahali wanakuwa hawawezi. Tunapitia katika changamoto ambazo wanadamu hawawezi kutoa majibu. Hawa vipofu walikuwa wanajua Ya kwamba ambaye angeweza kutoa majibu ya shida yao ya vipofu ni Yesu. Na Yesu alikuwa anajua kwamba hawa ni vipofu wanahitaji kupona, lakini anataka kujua ya kwamba kama wanaamini. Nami nataka nikwambie kanisa, inawezekana umekuja mahali hapa, kuna kitu unataka Yesu afanye kwenye maisha yako, lakini Yesu anakuuliza, je, unaamini kwamba anaweza kufanya? Tunaamini ya kwamba Yesu anaweza kufanya. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, yuko mwenye uwezo wa kufanya. Huyo utendaji kazi wake hauna mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Utendaji wa Yesu hauna mipaka. Kama wewe una changamoto ya kiafya, utendaji wa madaktari una mipaka, utendaji wa sayansi ya kidaktari una mipaka, lakini yuko Yesu ambaye utendaji kazi wake hauna mipaka. Na huyo anataka ajue ya kwamba unaamini kwamba anaweza kufanya. Unaamini, unaamini. Unajua, naipenda tafsiri hii ya imani. Inasema imani ni tendo la utiifu katika kuitikia kile Mungu amesema. Imani ni tendo la utiifu katika kuitikia kile Mungu amesema. Wapendwa, hatuamini amini tu. Kuna kitu Mungu amesema, hicho ndicho tunachokiamini. Wapendwa, tunamwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunamwamini Mungu. Kwa hiyo imani iko imani katika Mungu na imani katika neno lake. Imani yetu ni katika Mungu na imani yetu ni katika lile neno. Tunamwamini Mungu na tunaamini neno lake linalotoka kwenye kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa ni imani. Na Yesu akataka ajue ya kwamba je, wanaamini ya kwamba anaweza kufanya? Unaamini ya kwamba Yesu anaweza akakuponya? Unaamini ya kwamba Yesu anaweza akakupa ajira? Tunaamini ya kwamba Yesu anaweza kufanya hilo unalotaka alifanye? Katika asubuhi ya leo, Yesu anataka kujua ya kwamba unaamini ya kwamba anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Sema Lo-debar. Sema Lo-debar. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Samueli wa pili. Ni habari ambayo tunaijua, lakini nitanena neno la Mungu tokea hapo. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Samueli, Samueli wa pili sura ya 9. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Punga mkono wako. Sema Lo-debar. Amina. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema? Amesalia mtu katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathan? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi. Na mfalme akamuuliza, wewe ndiye Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Tarudia tena. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote? Sema mtu yeyote. Sema mtu yeyote. Sema mtu yeyote. Ni mtu yeyote tu. Bwana asifiwe. Daudi akataka kujua kama hakuna mtu yeyote katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu. Sema mema ya Mungu. Sema mema ya Mungu. Sema tena mema ya Mungu.
Akasema nipate kumtendea mema ya Mungu, nimtendee mema ya Mungu. Mnajua Mungu ni mwema, si ndio jamani, eh? Na kwa vile Mungu ni mwema, Mungu anatenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mtenda mema. Neno la Mungu linasema, akasema nipate kumtendea mema ya Mungu. Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akasema, akamwambia, yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi huyo mwana wa Yonathani? Yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yuko katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo-debari. Sema Lo-debari. Sema tena Lo-debari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli yuko Lo-debari. Mstari wa 5. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo-debari. Sema tena Lo-debari. Neno la Mungu linasema Daudi alipoingia katika utawala wake, siku hiyo akaamka akasema, yuko mtu ambaye nilimpokea utawala, huyo anaitwa Sauli. Na Sauli alikuwa na mtoto, mtoto wake anaitwa Jonathan. Hao watu walikuwa marafiki na Daudi. Kama mmesoma habari zao, walikuwa marafiki sana, walikuwa marafiki walioshibana. Walitembea pamoja. Yonathani alimtegulia Daudi mitego mingi ambaye baba yake Sauli alimtegea Daudi ili akatishe maisha yake, kwa sababu alimpenda, kwa sababu alikuwa marafiki. Alimpa taarifa baba yake alipotaka kumuua, alimwekea namna ili asipoteze maisha. Na neno la Mungu linasema walifika mahali wakawekeana maagano kwamba rafiki yangu, ikitokea wewe siku hiyo unapata ufalme, basi kumbuka kunitendea mema. Kwa hiyo hao watu wakawekeana maagano, lakini ikatokea ya kwamba Sauli pamoja na Yonathani wakawa wamekufa vitani, na Daudi akachukua nini? Akachukua ufalme. Na kwa sababu walikuwa wamepatana na Yonathani kwamba lazima mwenzake anapochukua ufalme yeye amtendee mema, na Daudi akaona ya kwamba sasa umefika wakati nimtafute mtu yeyote katika ufalme wa Sauli ambaye amesalia, aliyesalia katika vita hii, aliyepona katika vita hii, ambaye ni mwana wa ufalme, niweze kumtendea mema. Ndipo Daudi akauliza, je, hajasalia mtu yeyote katika ufalme wa Sauli ili nimtendee mema ya Mungu? Sema mema ya Mungu. Daudi alikuwa na mema ya Mungu. Alitafuta mtu wa kumtendea mema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme na mtu katika mchana wa leo ya kwamba yuko Mungu, yeye ambaye amekuokoa, na huyo anataka akutendee mema. Sema amina. Anataka kutendee mema, anataka atende mema kwenye maisha yako, anataka atende mema kwa watoto wako, anataka atende mema kwenye huduma yako, anataka atende mema kwenye miradi yako, anataka atende mema kwenye biashara zako, anataka atende mema kwenye maisha yako. Sema amina. Akasema nataka nimtendee mema, nataka nimtendee mema. Daudi hakutulia, anamtafuta mwana wa ufalme. Je, mahali hapa wako wana wa ufalme? Wako hapa wana wa ufalme? Nazungumza na wana wa ufalme. Biblia inasema ya kwamba sisi ni makuhani wa kifalme, sisi ni wana wa ufalme, na kwa sababu ni wana wa ufalme, Mungu anataka tupate mema. Punga mkono wako. Bwana Anataka upate mema. Bwana anatafuta, anatafuta. Bwana anakutafuta, anataka kutendea mema. Akasema yupo, nataka nimtendee mema ya Mungu. Unajua yako mema ya Mungu ambayo Mungu anataka tuyapate. Nazungumza na kanisa, yako mema ya Mungu. Ah, haleluya, haleluya. Nafurahi kwa sababu Mungu anataka nipate mema yake, nipate mema yake. Amesalia mtu yeyote ambaye ni mwana wa ufalme? Sema ni nani aliyesalia? Sema ni nani aliyesalia ambaye ni mwana wa ufalme, ambaye anastahili mema ya Mungu? Nazungumza na watu wasioamini. Je, unaamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya? Anaweza kufanya mema kwenye maisha yako? Haleluya! Au anafanya tu kwa jirani yako? Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote anasema, mtu yeyote mwana wa ufalme. Na mimi nataka kusema na wewe kanisa ya kwamba wewe ni mwana wa ufalme. Ni mwana wa ufalme aliyesalia. Amina. Wewe ni mwana wa ufalme aliyesalia, na Bwana anatafuta kukutendea mema kwa sababu ya Yesu Kristo aliyekuja duniani akafa msalabani. Bwana anamwangalia yeye, anasema kwa sababu ya Yesu lazima upate mema. Punga mkono wako. Kuna mtu asiyetaka mema? Kuna mtu asiyetaka mambo mazuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka atende mema kwenye maisha yako. Yeye ni Mungu aliye mwema. Mtu yeyote ambaye ni mwana wa ufalme, madamu umeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mwana wa ufalme. Sema mimi ni mwana wa ufalme. Unajua wengine hata hawaamini kwamba wao ni wana wa ufalme. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie kanisa, wewe ulipomkubali Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Biblia inasema wewe umehamishwa. Umehamishwa kutoka ufalme wa giza ukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Huyo anaitwa ni Yesu Kristo. Wewe ni mwana wa ufalme. Sema mimi ni mwana wa ufalme. Wangapi wanaamini ya kwamba wao ni wana wa ufalme? Mbona tunatembea siku zote vichwa chini? Tunasema sisi ni walokole tuliobakia, hatuna kitu chochote, tumechoka. Hata mtu akisikia mlokole anajua ni mtu mchovu, kwa sababu mwenyewe umejionyesha kuwa wewe ni mtu mchovu. Sema walokole sio watu wachovu. Watu waliookoka sio watu wachovu. Baba yetu ni mtu mkubwa, sema amina. Ufalme wake anatawala mbinguni na duniani, sema amina. Punga mkono wako, punga mkono wako. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida. Sema mimi sio mtu wa kawaida. Mimi ninapoangalia watu kwenye macho yao, yani naona tu, naona hizi ni propaganda za Biblia. Wekaaga hivyo hivyo. Je, unaamini kwamba wewe ni mwana wa ufalme? Unaamini ya kwamba baba yako ana nguvu? Unaamini ya kwamba baba yako ana uweza? Unaamini hilo? Unamwamini aliyeumba mbingu na nchi? Unaamini ya kwamba anaweza kutenda miujiza? Unaamini ya kwamba anaweza kutenda maajabu? Kanisa, amka, sisi ni wana wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nimtendee mema ya Mungu. Mimi napenda hilo neno, sema mema ya Mungu. Sema mema ya Mungu. Sema tena mema ya Mungu. Sema ninaamini juu ya mema ya Mungu. Na mimi nataka nikutangazie kutoka madhabahuni Kwamba mwaka huu 2023 unakwenda kupokea mema ya Mungu. Tunakwenda kupokea mema ya Mungu. Ni swala la kuamini tu. Bwana asifiwe sana. Ni swala la kuamini ya kwamba Yesu anaweza kufanya. Ndio maana akamuuliza yule kipofu ya kwamba je, unaamini ya kwamba mimi naweza kufanya hilo? Unaamini ya kwamba Bwana anaweza kukuinua kutoka mahali ambapo huwezi kula chakula na ukaanza kula chakula? Wanasema chenye mboga saba, sema amina. Unajua watu wamezoelea maisha. Wanasema sisi ndio hivyo hivyo. Yaani huko mpendwa ulikuwa hujaokoka. Huko ndiko kwenye ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme akasema, wakamletea Siba. Wakasema yuko Siba hapa na taarifa za mwana yeyote wa ufalme. Akasema mfalme, yupo bwana, anaitwa Mephibosheth. Sema Mephibosheth. Mephibosheth. Akasema yupo. Mfalme akauliza yuko wapi? Huyo Mephibosheth yuko wapi? Huyo mwana wa ufalme yuko wapi? Yuko wapi? Wakasema yuko huko kwa Makiri, huko maeneo yanaitwa Lo-Debar. Maeneo hayo yanaitwa nini? Sema Lo-Debar. Huko ndiko alikoenda mwana wa ufalme. Neno la Mungu linasema wakati ule wa vita walipokuwa wanapambana, na kama kawaida unajua ufalme unapobadilishana na mfalme mpya anapokuja anakuwa na mambo yake, na wakati mwingine anapata tishio la watoto wa ufalme uliopita. Kwa hiyo wengine kwa kawaida huwa wanaangamiza wana wote wa ufalme, asibakie yoyote ambaye atakuwa analeta pale matatizo kwamba baba yangu alikuwaga nani? Alikuwaga mfalme, kwa hiyo kiti ni cha kwangu. Kwa hiyo wote wengine huwa wanaangamizwa. Na ndio maana Daudi akasema hajasalia yoyote. Unaona? Lakini neno la Mungu linasema wakati ule wa vita alikuwepo Mephibosheth ambaye alikuwa ni mjukuu wa Sauli. Alikuwa bado mdogo. Wanasema alikuwa na miaka kama 5 hivi. Tunaona alikuwa na yaya wake. Na yule yaya alipoona hizo fujo fujo akasema huu ni uzao wa kifalme. Ngoja basi nimkimbize, nimpeleke wapi? Choni. Yaya wake akambeba, akawa anakimbia naye. Na hilo ni jambo jema jamani. Anakimbia, anakwenda kuficha uzao wa kifalme. Anakimbiza uzao wa kifalme, anaenda kuuficha. Lakini kwa bahati mbaya akamdondosha mtoto, na mtoto akavunjika miguu, akawa mlemavu. Bwana asifiwe sana. Akawa nini jamani? Mlemavu sasa, hana miguu, miguu imevunjika. Lakini pamoja na ulemavu wake akapelekwa Lo-Debar. Huko ndiko alikofichwa. Na maana ya neno Lo-Debari ni mahali ambapo hakuna malisho. Ni mahali ambapo hakuna malisho. Halafu nilivyofuatilia, ni mahali ambapo watu wote wenye changamoto walikuwa wanakwenda kuishi Lo-Debari. Watu wote maskini, ukiwatafuta maskini utawakuta Lo-Debari. Ukiwatafuta wanyonge utawakuta Lo-Debari. Ukiwatafuta waliosema tumekataliwa utawakuta Lo-Debari. Lo-Debari hapakuwa mahali pazuri. Lo-Debari watu walikuwa wanalima kule hata hawavuni. Lo-Debari watu walikuwa wanafuga kule, lakini mifugo ilikuwa istawi. Lo-Debari watu wakifanya biashara, biashara haiendi. Watu wale walikuwa kule Lo-Debari. Wakamwambia mfalme, huyo Mephibosheth yuko kule Lo-Debari. Tunajua huyo Mephibosheth alikuwa Lo-Debari, mahali penye shida, Mahali pasipo na malisho, mahali penye njaa, lakini alikuwa pia mlemavu wa nini jamani? Wa miguu. Punga mkono wako kama unanielewa. Alikuwa mlemavu wa miguu. Neno la Mungu linasema akaambiwa ya kwamba yuko Lo-Debari. Mfalme akasema hivi, mfalme akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amrieli katika Lo-Debari. Mfalme akatuma watu akasema uzao wa kifalme lazima utolewe Lo-Debari. Nami nataka nikutangazie mtu wa Mungu ya kwamba ikiwa yoyote yupo katikati yetu yuko Lo-Debari, uzao wa kifalme lazima utolewe Lo-Debari. Uzao wa kifalme lazima utoke Lo-Debari. Nami nakutangazia sasa kwa neno la Bwana ya kwamba ikiwa uko Lo-Debar, mwaka 2025 ni mwaka wako wa kutoka Lo-Debar. Ni mwaka wako wa kutoka. Naongea na watu wasionielewa. Nasema ni mwaka wako wa kutoka. Uzao wa kifalme ni marufuku kubaki Lo-Debar. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzao wa kifalme hauwezi ukakaa Lo-Debar. Uzao wa kifalme unatakiwa ukakae ikulu. Uzao wa kifalme mahali pake ni ikulu. Kama unaamini ya kwamba wewe ni uzao wa kifalme na unapita katika mazingira na hali ya Lo-Debar, nataka nikutangazie kwa neno la Bwana ya kwamba mwaka huu Bwana anakutoa huko na anakupeleka ikulu yako. Randoria masaka moraba, rendoria masakantariaba, rendoria makuriaba, rakantariaba, rendoria basika. Mfalme akawatuma watu kwenda kumwondoa Mefiboshethi kutoka Lo-Debari, yeye ambaye alikuwa ni mlemavu wa miguu, ambaye inawezekana hakuwahi kuwaza ya kwamba iko siku moja mimi nitatafutwa, nitaondolewa Lo-Debar. Yeye alikuwa anajiita ya kwamba yeye ni mba mfu, yani amejiona hana thamani. Nazungumza na mtu, kuna watu hapa wanajiona hawana thamani, wanasema sisi ni maskini tuliobaki, wanasema sisi ni walala hoi tuliobaki, ndio maana kile tunachofanya hakifanyiki. Tunajua kule Lo-Debari, watu waliokaa kule Lo-Debari walikuwa wanajiona wao hata hawawezi wakawa karibu na Mungu. Walikuwa wanajiona kwamba hata Mungu hawezi kushughulika na mambo yao. Ndiyo sawa na hapa. Neno la Mungu linapoachiliwa, mtu mwingine anasema yawezekana hilo neno halinihusu mimi, kinawezekana hilo neno linamhusu yule fulani, maana huyo ndiye anaweza kuinuka akawa bilionea. Mimi nitakuwaje bilionea? Kwenye familia yetu hakuna bilionea, tunalala na njaa. Nitainuka kweli mimi? Mimi sijiwezi kabisa, mimi sina chochote, mimi hakuna wa kuniinua. Lakini nasema hivi, huu mwaka wako utatafutwa, mtu wa Mungu. Nasema mwaka huu watakutafuta, hata kama uko Lo-Debar, watu watatumwa ili uzao wa kifalme uondolewe Lo-Debar. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inaitwa turn around. Sema turn around. Sema turn around. Haya yanaitwa mageuzi. Sema mageuzi. Sema haya ni mabadiliko chanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anakubadilisha maisha yako, sema amina. Anakwenda kukutoa kwenye hali uliyopitia, sema amina. Unapita kwenye hali inayoitwa Lo-Debar, na kwa vile wewe ni uzao wa kifalme, nataka nikutangazie ya kwamba Bwana anakutoa huko uliko Lo-Debar. Bwana anakutoa Lo-Debar. Bwana Anabadilisha maisha yako. Bwana anafanya mageuzi. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako. Jonathan si atakiwa abebwe, hana miguu, miguu imevunjika, lakini mfalme akaagiza. Nataka nikwambie liko agizo la mfalme. Haleluya! Nasema liko agizo la mfalme. Mefiboshethi aondolewe Lo-debar, na hakuna anayeweza kupinga agizo la kifalme, hata kama ni kubebwa abebwe. Ngoja nikwambie, mwaka huu hata kama ni kubebwa utabebwa mwanangu. Mwaka huu hata kama ni kubebwa utabebwa. Lakini je, unaamini kwamba Mungu anaweza kufanya hilo? Unaamini kwamba anaweza kufanya? Mimi naamini kwamba anaweza kufanya. Nataka nikwambie hata kubeba utabebwa. Akatuma watu kwanza wakamuondoe pale Lo-debar. Na mimi nataka nitangaze ya kwamba iko neema ya kukuondoa Lo-debar. Mungu ameachilia neema ya kukutoa Lo-debar. Bwana Yesu asifiwe. Kunajua pale Lo-debar kila mtu alikuwa na mambo yake. Kila mtu alikuwa na changamoto zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale walioko Lo-debar wanasema si atolewaje. Miaka imeshazidi namna hii nitaolewa. Amna, mimi basi tunatangaza tu kwamba basi mimi hakuna tena kuolewa. Mpendwa, uko Lo-debar. Akili yako imekamatika kabisa. Miaka hii imeenda namna hii. Mimi kweli nitazaaga tena miaka 50. Miaka 55 nitazaa tena. Uko Lo-debar. Na leo nataka kutangaza kwa neno la Bwana ya kwamba Bwana ameagiza uondolewe Lo-debar. Bwana ameagiza. Bwana ametuma watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nawaambia watu wa ibada ya kwanza. Unajua Mefiboshethi alisema yeye ni mbwa. Wako watu wengi hapa wana mawazo kama hayo. Yaani unajua mimi siwezi kujiona mbwa bwana. Kabisa. Hata kama sina miguu, hata kama sina mikono, huwezi ukasema wewe ni mbwa. Halafu nikasema hivi, yani sio mbwa aliye hai. Anamwambia mfalme, mimi ni mbwa. Halafu anasema mimi ni mbwa mfu. Yani ni mbwa, yani kuwa mbwa tu haitoshi. Lakini manake mbwa aliyoweza kabweka, si ndio jamani? Anaweza kakimbia kimbia hivi, si ndio? Lakini akasema mimi ni mbwa mfu. Maana yake amekufa. Maana yake amejiona thamani kabisa. Sikiliza kanisa, wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Hata kama umepitia kwenye mambo ya namna gani, hata kama umepita kwenye changamoto ya namna gani, hata kama umeanguka mara ngapi kwenye dhambi, lakini maadamu umeamua kurudi kwa Yesu, wewe ni mwana wa ufalme. Wewe huwezi kuwa mbwa mfu, sema amina. Na mimi nataka nikwambie, Bwana anakutafuta wewe. Anasema yuko wapi huyo? Atendewe mema. Lakini wewe uko Lo-debar. Sasa mchungaji, mimi nikoje Lo-debar? Unawaza nini wewe? Akiko inawaza nini? Unapoamka asubuhi unawaza nini? Umejijengea Lo-debar kwenye akili yako. Unasema yani mimi ndio maskini. Kuna siku mimi nitainuka. Wachungaji wanapiga kelele utainuka. Wapendwa, yuko Mungu anayeweza kutuinua. Bwana Yesu asifiwe. Na changamoto kubwa ipo kwenye kumwamini Mungu. Kama Mungu amemuinua mwingine, anaweza kukuinua na wewe. Kama Mungu amemponya mwingine, anaweza kukuponya na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hana upendeleo, hana upendeleo, hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Akatuma watu wakaenda kumtoa Lo-debar. Ninatangaza turn around mwaka 2023 kwako. Na 25. Ninatangaza turn around mwaka 2025.
Ninatangaza mabadiliko kwenye maisha yako. Kwa neno la Bwana natangaza mabadiliko. Nasema biashara yako ingie kwenye mabadiliko. Nasema miradi yako ingie kwenye mabadiliko. Nasema familia yako ingie kwenye mabadiliko. Nasema huduma yako ingie kwenye mabadiliko. Mwaka huu 2025 natangaza kwako mabadiliko. Mabadiliko. Mabadiliko kwa neno la Bwana. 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 Mabadiliko kwa neema ya Bwana. Mabadiliko kwa neema ya Bwana. Natangaza mabadiliko. Mabadiliko kwenye ndoa yako. Mabadiliko kwa watoto wako. Mabadiliko kwa biashara zako. Natangaza mabadiliko. Mabadiliko kwenye kiwango chako cha huduma. Natangaza mabadiliko. Tangaza mabadiliko. Natangaza mabadiliko. Natangaza mabadiliko. Natangaza mabadiliko. Umejiona duni kwa muda mrefu. Umejiona mnyonge kwa muda mrefu. Umejiona hufai kwa muda mrefu. Umejiona wewe si mtu kwa muda mrefu. Lakini ninasimama. Ninasimama kwa neno la Bwana. Ninatangaza mabadiliko. Natangaza mabadiliko. Natangaza turn around. Natangaza turn around. Natangaza kwa neno la Bwana. Natangaza rando riaba. Neno la Mungu linasema Mefiboshethi alipofika pale kwa Daudi, Daudi alipomwona, kumbuka hoja ya kwanza, akatuma watu akamuondoa wapi jamani? Alituma akaondolewe wapi? Asema kwa sauti, alituma watu akamuondoe wapi? Alituma aondolewe wapi? Biblia inasema wakati alipokuwa amefika Mfalme Daudi, kitu cha kingine alichofanya, akamrejeshea mali zote za baba yake. Akamrudishia mali zote za baba yake zilizokuwa kwenye mikono ya mfalme. Sema marejesho. Sema urejesho. Natangaza urejesho kwa kila ulichopoteza. Mwaka 2025, kila ulichopoteza Bwana anakurejeshea kwa neno lake. Unarejeshewa huduma yako, unarejeshewa miradi yako, unarejeshewa biashara yako, unarejeshewa, unarejeshewa. Andari ya basakama. Je, unaamini ya kwamba Bwana anaweza kufanya hayo? Unaamini ya kwamba Bwana anaweza kufanya hayo? Mbona watu wamekaa wamechoka choka sana? Hapa unachukua tu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema akamrejeshea mali za baba yake, akamrejeshea mashamba ya baba yake, akamrejeshea mashamba ya ufalme, akamrejeshea kila mali ya ufalme. Akaambiwa, Siba bwana, chukua ya mashamba, uwe unalima, ukivuna unamletea Mefiboshethi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mali zake akarejeshewa. Na mimi nataka nikwambie wewe ambaye ni mwana wa ufalme, mwaka huu 2025 Bwana anakurejeshea, anakurejeshea haki zako za ufalme. Unarejeshewa haki zako za ufalme, unarejeshewa haki zako za ufalme. Kama mtoto wa ufalme, wewe una haki zako, ziko katika neno la Bwana. Hujawahi kupata hata moja, lakini nataka nikwambie mwaka huu 2025 haki zako unapewa. Unayo haki ya kuwa na afya, unayo haki ya kuwa na amani, unayo haki ya kuwa na baraka, unayo haki ya kufanikiwa. Huu mwaka 2025 Bwana anakurejeshea. Akamrejeshea. Nimepapenda hapa, ngoja nipasome. Rakantariaba. Unarejeshewa mtu wa Mungu, unarejeshewa. Wengine sio mlivyotakiwa kuwa. Unajua Shida inatokea ukiongea hivi. Kwa nini unajua tuna ujasiri? Kwa sababu hilo ni neno la Bwana. Sisi tunatamka neno la nani jamani? Tunatamka neno la Bwana. Unazo haki kama mwana wa ufalme. Unajua mtoto wa ufalme yeye anayo haki. Anayo haki ya kusaini vitabu vya baba yake. Kama iko account, baba yake amempa mamlaka ya kufanya hayo yote. Lakini wengi tumepoteza haki zetu. Tumepoteza haki za kifalme. Lakini nataka nikwambie, tunavyoendelea na maombi haya, utamuona Bwana. Haki zako za ufalme unarejeshewa. Mefiboshethi alikuwa pale, mimi ni mbwa mfu. Lakini mfalme akamwambia, hata kama wewe ni mbwa mfu, hey, haki zako unapewa. Nasema haki zako unapewa. Kama ulikuwa unataka kupata promotion, utapewa promotion yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hapa mngekisha kuwa mabilionea, ni kwa sababu kwenye ufahamu unasema mimi siwezi kuwa. Sasa Mungu atasema bure kwamba hapa chemichemi za uzima watainuka mabilionea, lakini shida watu wako Lo-debar. Lakini mwaka huu Bwana ametuma watu wa kutoa Lo-debari wa kupeleka kwenye ufalme, na ukapata haki zako za ufalme. Haleluya, punga mkono wako. Nasema punga mkono wako. Nasema mwaka huu wewe unapewa haki zako za ufalme. Hebu mwambie jirani akusema, jirani, yani mwaka huu mimi nimepewa haki zangu za ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikwambie watakushangaa mwaka huu. Mwaka huu watakushangaa. Kwani wanaonunua helikopta wana nini jamani? Bwana asifiwe. Kwani hao wanaitwa mabilionea wana nini jamani? Kwani hao mitume wana nini jamani? Nasema mwaka huu Bwana anainua mitume katikati yetu. Wanasema ya kwamba anaongea tu. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani, mchungaji amesema hivi, omba Mungu akupe maisha ili waone mitume watakaotokea chemichemi za uzima ambao watasikika Tanzania nzima. Bwana asifiwe. Mwambie jirani, sema jirani, mimi nimesikia neno la Bwana. Sema nimepata turnaround. Nimepata turnaround. Nimetolewa Lo-debar. Niko kwa mfalme sasa. Na haki zangu za ufalme nimerejeshewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Natangaza urejesho. Natangaza maongezeko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anakuletea urejesho. Anasema katika kitabu cha Yoeli, katika ile sura ya 2 mstari wa 25, ya kwamba atakurudishia miaka yako iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parale, iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na tunutu. Bwana anakwenda kukurudishia mwanangu. Furahi kwa sababu unarudishiwa. Anasema nchi shangilia, chemichemi za uzima shangilia, kwa sababu Bwana anakurejeshea. Bwana anasema nitawalipa miaka yenu iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parale, iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na notonoto. Bwana anasema nitawalipa. Punga mkono wako. Tunajua wakati nabii anazungumza, wale wana wa Israeli wenyewe walifanya mambo ambayo sio mazuri, na Bwana akaagiza nzige, akaagiza parale, akaagiza tunutu, akaagiza madumadu, akaharibu nchi. Nchi ikaharibika kabisa, wakawa na njaa, hapakuwa na chakula.
Lakini kwa sababu ya rehema zake, Bwana ni mwingi wa rehema. Akasema nchi shangilia, maana ninawajilia. Chemichemi shangilia, maana Bwana anatujilia. Anasema hata ile miaka iliyoliwa. Umetengeneza hasara mara ngapi? Mara ngapi umefanya hasara kwenye biashara yako? Umenunua mzigo ukapata hasara. Umefanya jambo fulani ukapata hasara. Lakini sasa ninayo taarifa kutoka mbinguni. Mungu mwenyewe anasema anakulipa hasara uliyoipata. Yaani hapa ni Mungu mwenyewe. Akasema shangilieni. Akasema nchi shangilia. Akasema nchi piga kelele. Akasema changamka, kwa maana hata ile miaka iliyoharibiwa mimi nakwenda kukulipa. Kama una miaka 50 bado hujazaa, Bwana atakupa mapacha mapacha. Sema amina, hilo ni kwa neno la Bwana. Na Bwana anakupa mapacha, hilo ni swala la kuamini. Bwana anakupa mapacha mara tatu, Bwana atakupa mapacha mara mbili. Kama umechelewa kuzaa, kama umepata hasara, Bwana atakupa rudishia hasara yako. Anataka nikwambie, kama afya yako ilikuwa mgogoro, Bwana anakupa afya maradufu. Kama unaamini sema amina. Ni nani asemaye neno nalo likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza? Kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana lazima litimie. Anasema neno langu halitanirudia bure, mpaka litimilize kile ambacho nimelituma. Na huo kwetu mimi nanena kwa ujasiri, kwa sababu ni mwaka wa utimilifu na mafanikio. Haleluya! Wangapi wanaamini kuinuka? Bwana asifiwe sana. Ni mwaka wa utimilifu na mwaka wa mafanikio. Na huu mwaka lazima Bwana afanye urejesho wa kila ulichopoteza. Bwana asifiwe sana. Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema alipofika pale kwa mfalme, pamoja na kurejeshewa mali zake, akapelekwa kwenye meza ya kifalme, akakalishwa pale, akaambiwa Mefiboshethi, kuanzia sasa utakuwa unakula hapa. Wewe si mlemavu wa miguu, huwezi kwenda kulima, huwezi kwenda kufanya biashara, utakula kwenye meza ya kifalme. Maongezeko hayo. Natangaza mwaka 2025 Bwana anakwenda kuleta maongezeko kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa mwezi unakatika ujala nyama, sasa hivi utakula nyama mpaka utachoka. Sema amina. Unajua watu wasio wanaozoea tu. Wewe hata kama unaburudika na mlenda, lakini mwaka huu utalazimishwa kula nyama. Sema amina. Bwana asifiwe. Akaambiwa wewe Mefiboshethi, hauondoki hapa. Wewe utakaa hapa hapa ikulu. Utakula vitu vya hapa ikulu. Utakula hamburger za hapa ikulu. Bwana asifiwe sana. Utakula pizza mwanangu, sema amina. Wengine wanasikiaga pizza, akiambiwa pizza anasema hiyo pizza ni mdudu gani? Mwaka huu utakula pizza, sema amina. Haleluya! Haleluya! Na mpendwa, siku utakapokula pizza usione aibu kuja kutushuhudia kwamba mchungaji, nilikuwa sijawahi kula pizza. Ukatangaza tutakula pizza. Leo nakuja kushuhudia ya kwamba nimekula pizza, ili sisi tumshangilie Mungu pamoja na wewe. Unajua nilikuwa naongea na mwanangu mmoja anajiandaa kwenda Marekani kwenda kutembea.
Nikasema si utakaa huko Marekani kama miezi miwili mitatu? Akasema asiwezi kukaa, maana vyakula vya kule wanakula kula tu pizza na nini, mimi sijazoea kula kula nini pizza. Sasa wewe unafikiri pizza ni chakula cha kule Marekani? Utakila hapa hapa Tanzania, sema amina. Maana yake zinapikwa hapa hapa Tanzania pia. Bwana asifiwe sana. Wangapi hawajawahi kula pizza? Wanyoshe mikono. Nasema mwaka utakula pizza, sema amina. Utakula pizza, sema amina. Kwa neno la Bwana utakula pizza, sema amina. Kwa maana unarudishwa ikulu, kwa kuwa wewe ni mwana wa ufalme. Na vyakula vya ikulu, jamani, mlenda nao upo ikulu, unajua eh? Hata mlenda ule uko ikulu pia. Maanake ikulu kuna mboga zote. Unaona hiyo? Mlenda upo ikulu, kwa wale wanataka mlenda upo, lakini kuku ipo pia. Hata kwa wale wanaotaka bata, hata kitimoto ipo ikulu. Wale wanaopenda kitimoto wamefurahia. Haleluya! Kwa hiyo Mefiboshethi akajiona yuko ikulu, amepata utele. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mwaka huu utakuwa ni mwaka wa utele kwako, maana yatakuwepo maongezeko. Usiangalie hali, usiangalie mazingira, maana hiyo ni kwa neno la nani jamani? Ni kwa neno la Bwana. Tunaona hapa Mefiboshethi akatolewa Lo-debar. Mefiboshethi akarejeshewa mali zake za ufalme. Mefiboshethi akapewa maongezeko, kukaa kwenye meza ya mfalme na kula katika meza ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini? Wapunge mikono yao, wapunge mikono yao, wapunge mikono yao. Ni swala la kuamini. Kama unaamini Bwana anaweza, nataka nikwambie ni mwaka wako wa kuinuka. Ni mwaka wako wa kuinuka. Hawatakuwepo wanyonge chemichemi za uzima. Hawataonekana wanyonge chemichemi za uzima. Watu hawatatayarika chemichemi za uzima. Na mimi ninao ujasiri kwa sababu ni swala la kuamini. Kwa yeyote atakayeamini. Bwana asifiwe sana. Nasema hivi sasa tunatoka. Simama, simama mahali pale ulipo. Nataka tufanye tendo la imani. Wewe unajua kwamba uko Lo-debari kwa kitu gani? Simama mahali pale ulipo, kwa maana tunaingia katika kuomba sasa. Lakini mchungaji, nipo sekunde chache. Nataka watu hao wafumbe macho yao. Kila mtu fumba macho yake. Fumba macho yako. Inawezekana uko Lo-debari ya kwamba hujaolewa.